Nakusalimia rafiki yangu wa karibu, rafiki yangu ambaye uko mabara ya Ulaya, rafiki yangu uliyekuwa na mabara ya Afrika, ambaye unaendelea kunifuatilia katika channel yangu ya YouTube. Popote pale ambapo unabarikiwa na mafundisho pamoja na nyimbo zangu mbalimbali. Ninafurahi sana kujiunga pamoja na mimi na wewe ambaye unayetazama, ambaye unafuatilia kila siku. Hebu mwalike rafiki yako ambaye unajua kabisa ana uwezo wa kusubscribe hapa akaokolewa kupitia channel hii. Utakuwa umefanya injili, kwa sababu kuhubiri kuna njia nyingi. Yaani wewe ukishamwambia ukamwambia subscribe hapa ili kusudi upate kitu fulani, wewe atakapookolewa kwa jambo fulani itakapomsaidia, maanake wewe utakuwa umehusika kumwokoa mtu huyo na Mungu atakupa thawabu. Lakini jambo la pili ambalo nataka nikwambie kwamba usiache, usisite kuiwezesha huduma hii. Bado ni changa sana na imepitia misukosuko mingi sana. Huduma aliyonipa Mungu imekuwa ni changa, imekuwa na changamoto nyingi, kwa sababu unapoamua kugonga ama kutembea katika njia ya kuzungumza kweli, hata kama wewe kuna mahala fulani ambapo unapitia, lakini unaamua kuzungumza njia iliyo sahihi, kunakuwa na changamoto na vita kubwa sana. Rafiki yangu, ngoja nikwambie kitu, usisite kuunga mkono, kusapoti huduma hii. Usisite kusapoti huduma hii. Watu wa mataifa mbalimbali ambao mnaendelea kusapoti huduma hii, msisite, msivunjike moyo, endelea kusapoti kwa sababu ni kazi ya Mungu. Lakini pia nikupe tahadhari kwamba kuna watu mbalimbali wanatumia namba zangu hizi za simu kwa ajili ya kuwatapeli watu wengi, na ndio maana nimekuwa nikiweka wazi namba za simu ili kusudi mtu anaponitafuta nitafute moja kwa moja. Lakini pia ambao wanatumia namba za kutuma labda M-Pesa kwa mabara mengine ya Ulaya, huko M-Pesa imefika, wanatumia M-Pesa. Kwa hiyo usisite unapotuma kupitia 0766998994, hiyo jina lake litakuja Pascal Cassian Maria Tabu. Kwa kifupi huwa linakuja Pascal Maria Tabu. Kwa hiyo ukituma kupitia namba yoyote ile ambayo haileti jina hilo, ujue hiyo namba ni ya tapeli mwingine, ni ya mtu, sio mimi. Kwa hiyo uwe makini pia, maana nimepigiwa simu na watu mbalimbali ambao wanahitaji kusimama katika huduma yangu hii. Wamejikuta wametuma pesa kwa watu wengine na wametuma kuchangia sadaka zao kuwezesha huduma yangu kwa watu wengine ambao wametumia jina, kwa sababu ukiangalia hapa kuna channel nyingi sana kwenye YouTube hapa, utaona kwamba kuna channel nyingi ambazo watu wamefungua lakini zina jina langu. Kwa hiyo kuwa makini sana, kuwa makini sana. Nikualike pia, endelea kuniombea, endelea kuniombea. Nina jambo moja fupi tu ambalo nataka nizungumze kwako siku ya leo, kwamba najua nataka nizungumze na watu ambao tayari wamekomaa, wako ndani ya ndoa ama wanaelekea kwenye ndoa. Nataka nizungumze nao. Ni jambo la kwanza, rafiki yangu, nataka nikwambie kwamba ndoa ni future. Ndoa ni future. Ndoa ni kitu kimoja ambacho ni cha peke yake, ni cha tofauti. Ndoa ni special. Ndoa ni maisha mengine. Ndoa ni hatima ya mtu. Ndoa ni fikra nyingine. Kwa hiyo unapofikia hatua ya kutaka kuingia kwenye sekta ya ndoa, jaribu kuwa makini kuliko siku zote za kukua kwako, kuliko siku zote ya mambo ambayo unakuwa nayo. Kuwa makini sana kwenye section ya kuingia katika mahusiano ya ndoa ama ndoa yenyewe uhalisia. Ninazungumza hapa kwa sababu mimi nimepita katika ndoa, niko katika ndoa na nimepitia changamoto za ujana. Siwezi kuficha hata mara moja. Huwa napenda sana kuwapa watu historia. Nimekuwa na historia kwa ujana huko, nimeoa, nimeacha, nimeoa, nimeacha, hivyo. Hivyo kwenye ujana huko tumepita. Kwa tunapitia vitu vingi kwa lengo la kujifunza. Tunajifunza, na ndio maana nazungumza na watu ambao huenda wanaingia kwenye ndoa ama wanatamani kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo ndoa ni section moja ngumu sana. Unapotarajia kuingia, cha kwanza uzingatie sana swala la kwanza. Hakuna ndoa inayoweza kuwa imara isipoanza na Mungu. Ndoa yoyote ambayo unataka iwe imara lazima ianze na Mungu. Na ndoa isiyoanza na Mungu lazima itakuwa na changamoto tu. Kwa hiyo jambo la kwanza, zingatia sana kumuhusisha Mungu katika jambo la kumtafuta mke au mume au mwenzi wako. Lakini kumbuka kwamba ndoa ni future, ndoa ni ndoto. Kwa nini nasema ndoa ni ndoto? Kuna watu wengi wako katika ndoa na kuna watu ambao wanaingia kwenye ndoa walikuwa na mpango wa kuwa watu fulani fulani.
Wa kuwa viongozi wa nchi, wa kuwa wabunge, wa kuwa madaktari bingwa, wana future mbalimbali za kuwa watu fulani, wana ndoto zao wamezibeba. Lakini kuna watu tayari wameingia kwenye ndoa, leo hii zile ndoto zao zimeharibika kabisa. Maana yake ndoa inao uwezo wa kukuharibia maisha yako, ikaharibu muundo mzima wa maisha yako, mtazamo wa maisha yako, jinsi ambavyo ulikuwa unafikiria kwamba ukioa utakuwa na furaha, ukioa utakuwa na vitu fulani, utaendesha maisha yako kwa burudani na vitu kama vile. Nataka nikwambie kuna watu wamejikuta wameingia katika ndoa, leo hii wanalia kwa ndoa hizo. Zile ndoto walizokuwa wakiota kwamba wanataka kuja kuwa wabunge, wanataka kuwa maprofesa, wanataka kuja kuwa viongozi fulani, wanataka kuwa madaktari, wanataka kuwa marubani, wanataka kuwa watu fulani fulani katika ulimwengu huu, ama kuwa waimbaji, wainjilisti, watumishi wakubwa, watumishi wenye upako wa nguvu. Sasa wamejikuta tayari leo ni kilio, akili zao haziwazi kitu kingine, msiku na mchana wanaomboleza kutokana na changamoto walizozikuta katika ndoa. Nataka nikwambie rafiki yangu, ndoa ni kipengele kimoja kigumu sana, lakini ni kipengele kimoja kilichobarikiwa na chenye utukufu, kwa sababu kuna vitu viwili tu katika ulimwengu huu vitakatifu. Kitu cha kwanza katika ulimwengu huu kinachoitwa kitakatifu ni ndoa ya kwanza. Cha pili ni ibada. Hakuna kitu kingine katika dunia hii kinachoitwa kitakatifu. Kwa kitakatifu cha kwanza katika dunia hii ni ibada. Ibada ni takatifu. Ndio maana ukiasi ibada utakuwa umekosea sana Mungu. Na vita kati ya Mungu ya mwanadamu ya shetani na mwanadamu ni kumfanya mwanadamu asivitii vizuri hivyo vitu viwili, ndoa kwa sababu ni takatifu, na shetani naye hapendi, shetani hapendi Mungu, yani mwanadamu amtii Mungu. Kwa hiyo anavigusa hivyo vitu kwa ajili ya kuvifanya mwanadamu awe na athari, awe na uchafu fulani fulani. Kama atakuwa ni msafi kwenye ibada, atamchafua kwenye ndoa. Sasa ukichafuliwa kwenye ndoa, hata ibada yako itakwenda vibaya vibaya. Kwa hiyo hivi vitu viwili vinashikamana vyote. Kwa hiyo ukichafuliwa kwenye ndoa, hata ibada yako haiwezi kuwa sawa. Ukichafuliwa kwenye ibada, hata kwenye ndoa yako kuna changamoto hizo hizo. Kwa hiyo rafiki yangu, kuna watu ambao wamekufa na ndoto zao kwenye ndoa walipoingia kwenye ndoa. Nataka nikwambie kuna watu wamefukiwa na ndoto za kuwa bunge kwenye makaburi. Kuna watu wamefukiwa wana ndoto za kuwa madaktari bingwa. Kuna watu wamefukiwa kwenye makaburi wakiwa na ndoto za kuwa maprofesa. Kuna watu wamefukiwa wakiwa na ndoto za kuja kuwa marubani. Kuna watu wamefukiwa kuwa na waimbaji wakubwa, kuwa wachungaji wakubwa, wamekufa na ndoto zao. Maana yake ni nini? Wamekuwa na kilio usiku na mchana. Maana yake wameingia kwenye ndoa pasipokuwa makini. Makini. Huenda wameingia kwa sababu ya kuondoa gundu la kifamilia ama la ukoo, kwamba kwao kumekuwepo na watu wanaoleolewa tu. Sasa ili kusudi basi na yeye ile gundu atoe, ili mradi akubali tu kuolewa, avae shera. Unajua rafiki yangu, usiingie kwenye ndoa kwa sababu tu unataka kuonekana umevaa shela. Ndoa ni kipengele kimoja kigumu sana. Kuna watu wameingia kwenye ndoa kwa sababu tu umri umefika, kwamba umri umefika kwa sababu umri wangu umefika, basi naingia kwenye ndoa. Rafiki yangu, utalia, utalia na utajuta sana, na pamoja na umri wako umekwenda, ndipo utajutia zaidi na utakufa mapema zaidi. Ndoa ni kipengele ambacho kinaua watu wengi kwa spidi kubwa kuliko unavyofikiria, na wanaokufa haraka sana ni wanaume. Hapo ndipo kuna section kubwa, kwa sababu mimi niko kwenye ndoa na naongea hivi, niko kwenye ndoa. Ningekuwa nazungumza haya mambo siko kwenye ndoa, ungeweza kunijaji sana, lakini siwezi kukuelezea ni kitu gani. Na ndoa imekuwa na changamoto kubwa. Kwa hiyo kipengele cha ndoa ni kipengele kigumu sana, na ndicho kipengele ambacho kitawafanya watu wengi wasione mbingu kwa sababu ya ndoa. Na shetani naye anajua, hapo ndipo anapopiga sana. Na ndoa nyingi za watakatifu wengi, wachungaji, manabii wanajificha ficha, lakini nataka nikwambie, ukifunuliwa ndoa za watumishi wengi, wanalia. Kuna mambo mazito, kuna mambo mazito yamejificha. Kuna watu wanaangushwa kwenye maji. Ni wachungaji, ni manabii. Mwanamke anamkamata mchungaji kwa sababu mchungaji anajua nikigombana na nikaonekana hivi, inabidi akubali kusukwasukwa na mke wake, anatupiwa hata kwenye maji, kwenye mabeseni huko. Niliona rafiki yangu mmoja mchungaji, tumetoka naye kuhubiri kanisani, mwanamke anampokea kwenda kanisani siku hiyo, mlangoni pale, badala ya kupokea mgeni, yeye anamkamata mchungaji, anamsukasuka na kumtupia kwenye beseni kubwa la kufulia nguo za watoto pale, Kwenye maji na suti yake anaanza kulia, lakini baadaye hapo ananiambia, mtumishi, usijali, usijali, haya ndiyo mambo naishi kwenye ndoa yangu. Kwa hiyo ndoa ni changamoto, ndoa ni kitu ambacho ndoa ni ndoto. Sasa ndoa ni ndoto kwa maana hiyo kwamba kuna watu wengi hawatimizi ndoto zao, hawatimizi ndoto zao. Kuna watu wengi zimeferi ndoto zao kwa sababu ya ndoa. Kwa hiyo unazungumza rafiki yangu katika upande huo, kuwa makini sana kwenye kuanzisha mahusiano ya kuingia kwenye ndoa. Ni heri uvunje uchumba ili kusudi usije ukajikuta umeshaingia, umejinok ukaingia kwenye ndoa. Na utajikuta kwamba ndoto yako ya kuingia kwenye ufalme wa mbinguni, ulipokuwa hujaoa ulikuwa ni mtu wa kumtumikia Mungu, ulikuwa ni mtu wa maombi, lakini ghafla binivu, nataka nikwambie kwamba ndoa ulipoingia tu hivi, maombi yamekatika, imani yako imekuwa changa, umekuwa ndio kama unaanza kukulia wokovu, umeharibikiwa kwa sababu ya changamoto za ndoa. Rafiki yangu, kuwa makini sana, usipoteze ndoto zako kwa sababu ya ndoa. Watu wengi wamepoteza ndoto zao kwa sababu ya ndoa. Wachungaji wamepoteza ndoto zao kwa sababu ya ndoa. Watu wengi wanalia kwa sababu ya ndoa za nyakati hizi. Kuwa makini, ndoa ni ndoto, ndoa ni future, ndoa ni destiny, ndoa ni destiny, ndoa ni ndoto, ndoa ni ndoto. Rafiki yangu, Mungu akubariki sana na Mungu akusaidie wewe ambaye uliye na mpango kuingia katika ndoa, na wewe uliyeko kwenye ndoa, Mungu akusaidie. Kama umekosea mahala fulani fulani na uko kwenye changamoto, ni muda wa kutubu na kumwomba Mungu akuonyeshe wapi umekosea. Ikiwa ulianza vibaya, basi mwambie Mungu, pamoja na hayo yote naomba unisaidie kwa neema yako. Mungu atakusaidia. Na juu unapitia changamoto kwenye ndoa na unaangalia nyuma, kweli ulikosea, ulianza ndoa yako bila kumshirikisha Mungu, ulipita njia chocho chocho, hamkubarikiwa, mkawa mmeshaanza ndoa yenu. Mimi nimejifunza vitu vingi, nimeona neema ya Mungu inahitajika kwenye ndoa yako. Ili isimame ndoa yako inahitajika neema ya Mungu, na pasipo neema ya Mungu, kwa sababu tuliasi mambo ya Mungu, tuliasi utaratibu wa Mungu, yanayotokea kwenye ndoa za leo tulizoingia pasipo kumshirikisha Mungu, watu wanalia, watu tunalia. Ni kwa nini sasa? Cha msingi ambacho natakiwa ni kuiita neema ya Mungu. Ndoa ambayo umeingia pasipo utaratibu wa Mungu, ndoa haitaleta kuleta matokeo ya ndoto zako kutimia. Utakuwa na changamoto, uchumi utaharibika, ibada itaharibika, maombi hayatakuwepo, kutakuwa na magomvi, kutakuwa na section mbaya mbaya. Huenda hata wewe mwanaume uliye naye sio chaguo lako, huenda hata wewe mwanamke uliye naye sio chaguo lako. Mungu hakukuandalia huyo. Kwa hiyo kunahitajika neema ya Mungu tu itendeke katika maisha yako. Mungu akusaidie uliyeko kwenye ndoa, uliyeko kwenye changamoto, unayepita changamoto yoyote kwenye ndoa. Mungu akusaidie ili akunusuru na kuwekee njia iliyonyoka. Basi Mungu akubariki sana, ninakutakia neema, ninakutakia baraka katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tuombeane na tuendelee kuombeana na Mungu akusaidie sana. Usisahau basi kutumia namba hizo za kuchangia huduma. Unapochangia huduma hii ndipo inazidi kuwabariki watu wengi kwenye mataifa mbalimbali kama wewe unaponisikia. Sadaka yako ni ya muhimu sana na Mungu anaitazama sana sana sana. 0688 Airtel hii 0688199370. Namba yangu ya Voda ni 0766998994. Hizo ni namba zangu zote zimesajiliwa jina moja, Pascal Cassian Mali ya Tabu au Pascal Mali ya Tabu. Mungu akubariki sana, asante, na Mungu akukumbuke katika maisha yako unapopanda pia sadaka hiyo. Lakini pia usisahau kuniombea na kutakia neema na baraka za Kristo. Lakini pia unaweza ukatumia kwa njia ya Western Union na MoneyGram na vitu vyote ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kuchangia huduma hii. Asante sana, endelea kusubiria kiapo cha damu, na ndio inatukawiza, lakini lazima itafika, na ndio maana tunahitaji sana support yako. Usiendelee kukata tamaa kwa ajili ya usivunjike moyo, kwana imekawia sana hii album yenye siri nzito. Basi endelea kuchangia na kuniombea, maana kikubwa kwenye kazi hii ambayo naifanya mimi inahitaji maombi sana kuliko kawaida. Asante na Mungu akubariki sana, kutakia neema na baraka za Kristo.